Nafikiri kuna namna kocha wa Yanga akiitazama Simba na taarifa za hivi karibuni, kuna namna anapumua kidogo, anaona yes, mapungufu ni mengi kuliko madhara ambayo wanayo, kwa sababu wanamkosa Che Malone. Mpaka sasa bado taarifa haijatoka kwamba kama atapatikana Che Malone pamoja na Kamara.
Kamara.
Bado taarifa haijapatikana, haijatoka, sijaiona, sijui kama nyinyi mmeiona.
Of course wakikosekana wachezaji wawili itakuwa ni faida kubwa sana kwa Young Africans kwa sababu hawatakutana na changamoto kubwa kwenye safu ya ulinzi ya Simba. Ukiangalia mabeki wa Simba wote ambao wako kwenye kikosi cha Simba, akicheza Che Malone, akicheza Chamou Karaboue na Abdulrazak Hamza, unaona makosa madogo madogo ni mengi. Sasa zipo baadhi ya mechi unaweza wakacheza pamoja usiweze kuadhibiwa, lakini sio kwenye mechi kama ya dhidi ya Young Africans. Yaani mfano ukicheza leo na Coastal Union, kuna makosa unaweza ukayafanya Chamou Karaboue, lakini Maabadi asikuadhibu kwa sababu ya ile daraja lake, lakini namna ya kunusa hatari. Lakini sio mbele ya mtu kama Max Nzengeli, mtu kama Prince Dube au Clement Mzize au Pacome Zouzoua. Yaani atakuadhibu kadiri unavyozidi kufanya makosa. Lakini pia ukitazama kwenye ile seti ya safu ya ulinzi ya Simba, unajua Che Malone ndio mchezaji pekee ambaye amecheza na walinzi wote. Yaani ila sio wao wale wengine kucheza wenyewe. Yaani Che Malone ndo anaweza kupacha na Abdulrazak Hamza, ndo anaweza kupacha na Chamou Karaboue, ndo anaweza amepacha pia na Hussein Kazi. Yaani yeye amecheza na wale walinzi wote wakati. Na of course amekuwa kwenye kiwango kile kile. Hakuna mechi ambayo unasema amepangwa na mtu fulani alafu ameonyesha weakness fulani. Yaani mara zote weakness zake ni zile zile ambazo tunazishuhudia mara nyingi, kwamba kuna wakati ile overconfidence inapelekea anafanya makosa ambayo yana wakati mwingine yanagharimu timu, lakini ni center back mzuri sana. Kwa kama anakosekana manake ni changamoto nyingine ambayo Simba wanaweza kwenda kuanza nayo kwenye mchezo dhidi ya Young Africans. Musa Pinpin Kamara ndio golikipa ambaye amecheza mechi zote za Simba tangu amejiunga na Simba, mechi za kimashindano. Amekosa mchezo mmoja tu dhidi ya Coastal Union. Kwa hiyo ni goalkeeper ambaye tumeona daraja lake, ni goalkeeper daraja la juu sana, lakini pia amefanya kazi nzuri. Save ambazo anazifanya, alikuwa akifanya save ambazo mara nyingi zimekuwa zikisaidia sana Simba. Kwa hiyo akikosekana maana yake ni Aishi Manula au Ally Salim golini. Kwa hiyo unaweza ukaona, na siku hizi naona kama Ally Salim hata kwenye nani, Aishi Manula hata kwenye mechi za hata Simba ikisafiri yaani umuoni mara nyingi hata akisafiri na timu. Sasa kwa tabia ya mpira wetu unaweza ukashangaa hasafiri na timu kwenda mikoani, kwenda kwenye mechi zingine, lakini kwa sababu tunaelekea kwenye dabi ukashangaa Aishi akaenda kudaka kama Musa Pinpin Kamara hajapona.
TV3, TV3, Game on.